Kukamatwa kwa ndugu Tito Magoti, afisa wa elimu kwa umma wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Ndugu wanahabari, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu leo jana tarehe 20 Disemba tulipokea kwa mshtuko sana taarifa za kutekwa kwa mfanyakazi mwenzetu Bwana Tito Magoti. Tukio hili lilitokea eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam majira ya saa 4:30 asubuhi, ambapo watu wapatao watano waliovalia nguo za kiraia walimvamia na kumteka Bwana Tito Magoti akiwa anashuka kwenye pikipiki almaarufu kama bodaboda na kumuingiza kwa nguvu katika gari binafsi aina ya Toyota Harrier lenye rangi ya maziwa na kutokomea naye uelekeo wa Makumbusho kupitia mataa ya Mwenge. Ndugu wanahabari, baada ya kupata taarifa hizo za kushtua, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tulichukua hatua za haraka kwenda vituo vikubwa vya polisi ikiwemo kituo cha polisi Mabatini ambacho tulitoa taarifa rasmi, kituo cha polisi Oysterbay, kituo cha polisi Kawe, kituo cha polisi Kimara, kituo cha polisi Mwenge pamoja na makao makuu ya polisi Central Police, na kutoa taarifa kuhusu kupotea au kutoweka kwa Tito Magoti. Tunashukuru sana kwa ushirikiano tuliopata kutoka kwa jeshi la polisi, kwani walituhakikishia wanalifanyia kazi ndani ya masaa 24 tangu kutoka tulipotoa taarifa. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinapenda kuwashukuru Watanzania pia na wadau wote wa haki za binadamu, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kuendelea kusimama na kupaza sauti dhidi ya ukiukwaji huu wa haki za binadamu. Sisi sote ni mashuhuda wa namna ambavyo ushirikiano baina yetu katika kupaza sauti umesaidia kuhakikisha mfanyakazi mwenzetu, mwanaharakati mwenzetu, ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu, mdogo wetu na mpendwa wetu Tito Magoti anaendelea kuwa salama baada ya taharuki ya kutekwa na watu wasiojulikana. Shukrani za pekee niwape watu wanahabari ambao kwa kweli mlichukua nafasi yenu kubwa sana kusambaza taarifa hii na ikatawanyika Tanzania nzima, na mpaka baadaye tuliona matokeo yake tukajua Tito alipo. Ndugu wanahabari, baada ya kutoa taarifa hiyo, masaa takriban 6 baadaye tuliona kwenye vyombo vya habari tamko la kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Lazaro Mambosasa akikiri kuwa polisi wanamshikilia Bwana Tito Magoti na wengine watatu kwa tuhuma za makosa ya jinai. Katika tamko hilo, kamanda Mambosasa alikanusha kwamba Bwana Tito ametekwa, akasema huo ni uzushi unaoendelea ndani ya mitandao ya jamii. Ndugu wanahabari, utaratibu uliotumika kumkamata ndugu Tito ni utaratibu wa kiutekaji, na sisi kusema kwamba ametekwa ni kwa sababu ya utaratibu uliotumika ambao utaeleza kama ufuatavyo. Ndugu Tito alivamiwa na watu wasiopungua watano wakiwa hawajavaa nguo rasmi za polisi, sio tatizo, lakini hawakuonyesha utambulisho wao wala ile gari waliomkamata nalo ni gari la binafsi. Lakini pia sio hivyo tu, wakakaa naye kwa masaa zaidi ya 6 toka saa 4 mpaka saa 11 jioni bila kumfikisha kituo chochote cha polisi. Sisi tutajuaje kama hawa ni watekaji au ni polisi? Kwa sababu hawajampeleka kituo chochote. Kama nilivyowaambia, vituo vyote vinne au vitano ambavyo tulikwenda polisi walikuwa hawanaye. Kwa hiyo sio hivyo tu, mpaka sasa hivi tunatoa tamko hili, hatujui ni kituo gani cha polisi Tito Magoti yupo. Pamoja na kwamba kamanda Mambosasa alisema wanaye, lakini hakuna kituo chochote cha polisi ambacho kimethibitisha kwamba wanaye huyu mtu. Vituo vyote vikubwa tulivyotembelea kama nilivyosema hawajasema. Lakini pia hata baada ya kamanda Mambosasa kusema, alisema hiyo saa 11, saa 11, kati ya saa 11 na saa 12. Saa 1 jioni maafisa wangu walikwenda pale, wakili na mwanasheria mwingine walikwenda pale. Hakuna hata pale Central Police ambao hawakukiri kwamba Tito anaye. Kwa hiyo Tito hajulikani yuko wapi sasa hivi mpaka sasa hivi. Ndugu wanahabari, labda niseme kidogo utaratibu wa kisheria wa kumkamata mhalifu. Kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 marejeo ya mwaka 2002. Kwa kifupi tu, taratibu ziko ndefu. Hii ni moja ya sheria kubwa sana. Lakini kwa kifupi tu, kwanza kabisa raia ana haki ya kumwomba askari ajitambulishe kwake, amuulize jina lake na namba yake ya uaskari. Yaani anapokukamata lazima akuseme mimi naitwa fulani, hata kama yuko kwenye haiko kwenye uniform. Mimi ni fulani na sio lazima aseme namba, lakini ukimuuliza una haki ya wewe kujua hiyo namba yake.
Kitu ambacho kwa Tito haikutokea hivyo, kwa sababu Tito alikamatwa akiwa anashuka kwenye bodaboda na helmet yake. Yaani alikamatwa na helmet yake. Yaani hata hakuweza kushuka kuvaa helmet wala kulipa nauli yake, akakamatwa moja kwa moja akaingizwa kwenye hilo gari. Lakini raia ana haki ya kujulishwa kwa nini anatiliwa mashaka ama kutuhumiwa. Una haki ya kujua pale pale, tunakukamata, tunakutilia mashaka kwa kosa fulani. Kwa hiyo tuongozana na sisi kituo cha polisi. Ukikataa ndio anaweza akakushika kwa nguvu ili usiweze kukimbia. Lakini haikuonekana Tito anakataa wala anakimbia. Lakini pia raia ana haki ya kuwajulisha ndugu, jamaa ama sehemu anakofanyia kazi kwamba amekamatwa na polisi. Kwa hiyo hata mimi mwajiri sijui, mimi ni mwajiri wake lakini sijui amekamatwa na polisi saa ngapi, yuko kituo gani, sijajulishwa. Maana kama Tito amepewa hilo jukumu la kunipigia mimi simu, angeweza kupewa hiyo nafasi, angenipigia simu au angenijulisha, kwa sababu amekamatwa akiwa na simu yake, kwamba mkurugenzi, nimekamatwa, niko kituo fulani cha polisi. Ni haki yake hiyo, na hiyo haki yake imevunjwa. Lakini vile vile ana haki ya kuwajulisha ndugu, huyu ni ndugu yake, ni mdogo wake, lakini hajui ndugu yake yuko wapi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hiyo haki yake ya kujulisha ndugu, kumjulisha mwanasheria kwa mujibu wa kifungu cha 54 cha hii sheria hajaweza kupata hiyo nafasi. Na ana haki ya kuomba ama kupewa dhamana wakati akiwa ndani ya kituo cha polisi. Lakini vile vile ana haki ya kuomba wakili wake awepo kituo cha polisi wakati anatoa maelezo yake. Sio mahakamani, wakati anatoa maelezo yake polisi ana haki ya kuwa na wakili. Sisi hapo wote ni mawakili LHRC karibia asilimia 80. Kwa hiyo angeweza kumpigia wakili yoyote hapa akaenda kumsimamia wakati anatoa maelezo yake. Hicho hakijafanyika. Lakini ana haki ya kufikishwa mahakamani muda usiozidi masaa 24 tangu alipokamatwa na kufikishwa kituo cha polisi. Sasa hivi ni saa 4 takriban na nusu. Kwa hiyo kama alikamatwa saa 4 basi masaa 24 yameshapita. Kwa hiyo anatakiwa aidha aachiwe au basi apelekwe polisi, apelekwe mahakamani au aachiwe kwa dhamana. Iwapo askari polisi ataamua kumpekua mtuhumiwa, mtuhumiwa ana haki ya kumpekua askari polisi kabla hajapekuliwa yeye mwenyewe. Kwa taarifa tulizonazo, baadhi ya maaskari walikwenda kumpekua Tito nyumbani. Hatuna uhakika taratibu zilifuatwa au la. Lakini hiyo ni haki yake mojawapo. Mtuhumiwa una haki ya askari akuonyesha kwamba hana kitu, asije akawa amekuja na kitu akakubambikizia. Pia askari polisi hawana haki ya kuingia kwenye gari, nyumba au ofisi ya mtu wanayemtuhumu kwa madhumuni ya kufanya upekuzi pasi na kuwepo kwa hati ya upekuzi ambayo hutolewa mahakamani. Nasisitiza hutolewa mahakamani. Kwa hiyo pia kuwe na mashahidi wanaotambulika rasmi kisheria kama vile mwenyekiti au mjumbe wa serikali ya mtaa na mwenyekiti wa nyumba kumi iwapo mfumo huo unatumika. Unajua wenyeviti wa nyumba kumi sio rasmi kwenye mfumo wetu wa sheria. Lakini kama wanatumia huo mfumo maeneo baadhi ni sawa. Lakini pia na jirani wa mtu anayetuhumiwa. Cha kingine cha mwisho ambacho nimekichukua kwa nimekinukuu kidogo, polisi hata hivyo linaweza kumkamata mtuhumiwa kwa kutumia nguvu endapo tu mtuhumiwa huyo atakuwa mkaidi ama atataka kuwadhuru maafisa wa jeshi la polisi. Kwa kama ana silaha, ana nini, ni mkaidi, anataka kukimbia, ndio anaweza kumshika kwa nguvu. Kikawaida kwanza polisi hataki hata kumkwida mtuhumiwa. Anatakiwa tu amwambie, ajitambulishe, amwambie tangulia, aende mwenyewe. Na kwa utaratibu uliotumika, Tito ni mwelewa wa sheria, Tito ni afisa wetu wa elimu kwa umma, sheria zote hizi anazijua. Kwa hiyo hata angeambiwa tu kwa barua kwamba njoo polisi mwenyewe, Tito angeenda mwenyewe, lakini sio kwa kitendo kile cha kumchukua kama ni majambazi wanapora mahali benki au kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeshangaa sana kwa kitendo ambacho kimefanywa na hao polisi. Sisi tuliona watekaji, lakini baadaye wakasema ni wao polisi wamefanya vitendo hivyo. Ndugu wanahabari, kwa kuhitimisha tu, ikumbuke kwamba Bwana Tito alikamatwa muda wa kazi na mwajiri wake wala hakupewa mwajiri wake Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambapo mimi ni mkurugenzi, sikupewa wala sikuruhusiwa kupata taarifa za yeye kukamatwa kwake. Mpaka leo sijaruhusiwa kupata taarifa za yeye kukamatwa kwake. Na hata tulipozifuatilia hata hiyo jioni kama nilivyosema hatukuruhusiwa. Ndugu wanahabari, kama sehemu ya kuiondoa nchi yetu katika dosari na kuonekana kutokuheshimu haki za raia wake, tunaliomba jeshi la polisi kutaja kituo cha polisi kinachomshikilia Tito Magoti na kosa la jinai wanalomtuhumu nalo, kwa sababu hata dhamana tunashindwa kuomba, Hatujui kituo, hatujui kosa. Hatujui kosa wanalotuhumu nalo ni kosa ambalo lina dhamana au halina dhamana. Hatujui kituo. Kwa hiyo jeshi la polisi linapaswa kuondoa hii dosari. Kama ni wao kweli wana huyo Tito Magoti ambao wamemkamata, kwa sababu kwenye vituo haonekani. Kwa hiyo naomba kuishia hapo, lakini Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hatutaacha kufuatilia swala hili mpaka hapo haki ya Tito Magoti na hao watatu wanaosema wapo itakuwa imetendeka.
Ni mdogo wangu alipata mara ya pili. Sisi kama familia kimsingi tulishtushwa sana hii tukio tangu jana lilipotokea, na hasa ukizingatia mazingira ambayo alikamatwa, ilikuwa ni kama ametekwa, hadi baadaye jeshi la polisi ni kwamba wanamshikilia mida ya jioni. Lakini tangu kipindi hiko kama familia tumeenda kusikitishwa sana na hakuna amani kimsingi katika familia, ukizingatia kwamba hatujui kwa nini anashikiliwa, na pia licha ya kusema kwamba polisi wako naye hawajasema hasa yuko wapi. Kwa masuala mengine kama alivyosema mkurugenzi hapa, anashindwa kufanyika kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa zile jana, tuliwasiliana na mwajiri wake ambao kama alivyoeleza kuna taratibu zifanya kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa katika vituo mbalimbali vya polisi kwa ajili ya kuweza kujua alipo, ingaje haikuweza kufahamika mwanzoni kama yuko wapi hadi jioni polisi walivyotoa ile tamko. Kwa hiyo binafsi nipende kusema kwamba sisi kama familia tumesikitishwa na hilo tukio jinsi lilivyotokea, lakini pia tunadhani sio njia sahihi ambayo ilitumika kuweza kumkamata kama ni mhalifu. Kuna taratibu za kufuata ambazo kama mkurugenzi wa LHRC alivyosema hapa. So niombe tu labda vyombo vya sheria na serikali kwa ujumla vyombo vyake tuweze kulichukulia hilo swala kwa uzito wake na kuweza kutoa mwanga kwamba nini kinafanyika na amekamatwa yuko wapi, anakosa gani, na ili taratibu nyingine ziweze kufanyika kama za kupewa dhamana na mambo mengine ambayo yako mbele yetu.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.